Haki nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na mada yetu ambayo tulianzisha jana katika mwaka hunu, mada ya sihri, mada ya uchawi, mada ya kuroga au ya kurogwa. Na jana tulieleza zile sihri, ule uchawi mahali unapowekwa, na tukasema kuna uchawi sampuli nne. Kuna sihrun maiyun, sihrun turabiyun, sihrun hawaiyun. Yani kuna sihri ambayo huwekwa kwenye maji, kuna sihri ama karibu ya maji ama ndani ya maji ama juu ya maji. Kuna sihri ambayo huwekwa kwenye mchanga juu ama chini, maana juu ya ardhi, huzikiwa kwenye makaburi. Kuna sihri ambayo huwa imefungwa kwenye miti au katika nyumba ama katika mti. Kuna siri ya moto ya kuchomwa ama ya kuwekwa karibu na moto. Na mara nyingine huwa ile siri amefanyiwa mtu mwingine, lakini ukaja ukakanyaga wewe, ile siri ikakupata wewe. Mara nyingine utasikia mtu amekanyaga mtego, yani hakutegewa yeye, lakini amekanyaga imempata yeye. Au pengine amekuja kuokota kitu kifurushi akakifungua, kumbe akifungua kikamuathiri, yani ile siri ikampata yeye. Na sana wenye kukanyaga siri ambazo ni za watu huja kupatikana na matatizo katika maguu, ima maguu muuma, ama maguu hufura, ama kisigino muuma, ama hufanya vidonda, majipu na mapele katika maguu yake. Sasa huyo amekikanyaga siri ambayo si yake, ya mtu mwingine. Atapata matatizo ya maguu, kufura, vidonda, ikawa imesababisha yeye kupatikana na siri. Na mara nyingine pia eza mtu kusumbuliwa na maguu, kumbe ni sihiri, amewekewa siri katika mchanga na amesikanya. Pengine amewekewa yeye na pengine amewekewa mtu mwingine zikampata yeye, yote mawili hapo. Lakini sana mambo, kuna wengine maskini visigino vao vinasumbua kila siku, wamepaka madawa, wamekwenda kuangaliwa, lakini visigino vituni, kumbe amekanyaga mitego ya mtu mwingine. Sasa hizi siri ndio tukasema kuna siri za kwenye maji, siri za kwenye mchanga, siri za kwenye hewa, upepo, na siri katika moto. Na tukasema siri ya moto hutiwa katika ubavu wa moto ukazikiwa, ama hufanya ile siri ikachomwa. Na mara nyingine ile siri huenda ikafanywa yule aliyofanyiwa isipate, ikampata mtu mwingine. Wewe umemfanyia siri mtu fulani ipate, lakini yule mtu haikumpata, ikaja ikampata mwingine. Na tutakupa nasaha, unapoona kitu chochote, pengine siri zimetiwa kwenye kitupa, kwenye tupa ndogo ama kwenye kifurushi, utakapokuziona nyumbani kwako ama kokote baharini ama barabarani, njiani, basi siri zile usiziache, zichukue na alafu zitie mafuta ya taa ama mafuta ya Ulaya ama mafuta ya maji, uzichome. Siri ukisha kuichoma basi huwa haifanyi kazi tena. Angalia sihiri ya mtumi haikumtoka mpaka ikaenda ikatolewa kwenye kisima. Ilipotolewa ndio mtumi akatopoka na akatatuka na akapoa. Sihiri yataka ichomwe, isiyo umeona siri mahali kisha alafu na wewe uitupe, itakuwa kazi yake bado yafanya. Na kumepatikana watu ambao walikuwa wanaoga baharini, wakaja wakaona vifurushi, vifuko, paper bag, wakaja wakazishika, kule kuzifungua zikawadhuru wao, kule kufungua zikawaumiza wao. Sasa tunataka kueleza hizi siri ziko mahali gani. Jana tumezieleza, maki jana tumeeleza sampuli za sihiri, Na namna na watu ambao kwamba wanakufanya siri. Wewe siku zote ukirogwa usizengee mtu wa mbali, ujue ni mtu wa karibu, ni jamaa yako, family yako wa kwanza, jirani yako wa pili, watu mnaofanya kazi moja ndio watatu. Na sihiri ziko kila sampuli. Kuna siri za kuandikwa majina, kuna sihiri za kuandikwa ishara fulani, mistari fulani, kuna sihiri huandikwa matolasimu fulani ambayo haeleweki, kuna siri ya ungaunga, kuna siri ya mchanga. Mara nyingine mtu anakuinja unatembea, ama ukutunga ukuchunga unatembea, kisha zile nyayo zako pale unapokanyaga akachukua ule mchanga ama akatukua ule mtanga akaenda kufanya kazi, ama ufanya kinyume chake. Mahali umekanyaga akatega, ukikanyaga ukateguka mtego pale, maana ule ni mtego na ukiteguka umekushika. Ima ufanya kabla ama baada. Aweza kuchukua mchanga ule ukanyaga akafanya siri, ama pale ulipokanyaga kumbe amezika sihiri na akaangalia ni njia gani ambayo kwamba wewe unaifanya. Kuna sihiri mtu anachukua picha yako akaenda akafanya siri, na kuomba picha ama anakuja picha, kumbe enda kukuroga. Kuna sihiri ambayo mtu huchukua nguo yako, tena hili ndio sana, akaazima nguo ama akaifanya siri nguo kisha akakuletea. Mtu atakuja kukuletea robe, kanzu, msare, kofia, kumbe amefanya siri. Wewe ukivaa ukadhurika. Mtu amekuletea robe, shakuvaa robe unabadilika kama mwanamke, umeanza kutoa madamu, umeanza kuwa mgonjwa, umeharibu mimba. Ile nguo hurogwa. Baada ya kurogwa ukapaa wewe, ukaletewa zawadi, kumbe umerogwa. Tahadhari mwanamke, wanawake, tunawahusia msijaribuni kuwazima nguo zenu watu. Msijaribuni mkitaka wapeni tu, lakini msiwazime. Asikwambie mtu nina harusi, nina safari, nina hili, niazime kanzu yako na wewe ukamwazima. Hapo jue ni madhara kiutabibu na kisihiri na kihasadi, zote hupatikana hapa, na kijicho. Jambo la kwanza, ile nguo yako ikiwa ni mzuri, yule ulomwazima ataitia degi, kijicho, jicho baya, ataitia degi ile nguo, itakuwa ina madhara. Jambo la pili, ataihusudu, itakuwa ni madhara. Jambo la tatu, aweza kukuroga kwa ile nguo, aweza kuifanyia sihiri ile nguo. Jambo la nne, pengine yule mtu ni mgonjwa, yule mtu ni mgonjwa na maradhi fulani, na maradhi ya kuambukiza kama haya tunaoambiwa siku hizi mambo ya corona, na kabla ya corona hayo mengine pia yalikuwa huambukizana. Kuna maradhi huambukizana, mathalan maradhi ya upele, maradhi ya njaro, maradhi ya kujikuna, maradhi ya kufurafura mwili, maradhi ya malanga. Kuna maradhi fulani huambukiza. Basi wewe utakuhusia mtu usimwazime kanzu yako, ukitaka mpe sadaka tu basi. Lakini mambo ya kuazimana kisha ndio urogana, kuazimana ndio usudiana, kuazimana ndio tua begi, ndio na kijicho, ndio jicho baya. Mtu isudi ile kanzu yako, ama ukuharibia, ama huikata, ama ufanya mengi katika lengo, ama hakurudishi tena. Hapa ndio tukumbuka kisa kimoja cha Juha ambaye alikwenda kuazima sufuria kwa mtu. Baada ya kuazima, yule akampa sufuria mbaya mbaya, sufuria yenye mashizi, yenye makaa kabisa, iliyobondeka bondeka kama iliyopikwa bokoboko. Juha akachukua ile sufuria. Baada ya muda fulani, yule akaja kuchukua sufuria yake, Juha akamtilia na sufuria ndogo ndani ya ile sufuria yake kubwa. Yule bwana akamwambia, mbona sufuria yangu umeniletea na ya pili? Mimi kwa sufuria moja si mbili. Akamwambia, kwa bahati nzuri, alfu mubarak, nakupa hongera, mkono wa furaha, alfu mubarak, si alfu mabruk, alfu mubarak, sufuria yako imezaa. Yule bwana kwa kuwa ni mzuka akakubali kwa sufuria huzaa, lakini ajui kumbe Juha ana mtego amemtegea. Baada ya muda fulani Juha akaenda kazima tena sufuria kwake. Alipokwenda kuazima, yule akachukua sufuria mpya ya shaba mine ya ghali akampa. Maana sasa siku ile imepako sufuria mbaya ya zamani ya mashizi na makaa, ameleta sufuria, basi nitampa mzuri, itazaa mtoto mzuri. Alipompa muda, baada ya muda fulani, Juha amekuja na huzuni kwa yule mwenyewe na amempa mkono wa pole na kupa pole, bwana, nimesikitika sana. Yule amwambia kwa nini? Ambaye masikitiko, sufuria yako imekufa na ishaizika. Yule ashuka, kwani sufuria itakufa? Sufuria binadamu ama ni hayawani? Sufuria haiwezi kufa. Yule jua akamwambia, na sufuria pia haiwezi kuzaa. Urongo. Akamwambia, kwa nini siku ile ambayo nimekuleta sufuria nikakwambia imezaa mtoto, sufuria ndogo ukakubali, kwa nini sasa umekataa? Na katika kawaida kizaacho hufa na kizaliwacho hufa. Anayezaa mwisho hufa na anayezaliwa pia hufa. Lidu lilmauti wa ibnu lkharab, unachokizaa kitakufa, zaa kwa ajili ya kufa. Na ukitaka usife basi usizaliwe, basi ufe. Ukitaka usife, dawa ya kutokufa nguzo, lakini umezaliwa, kuna siku utakwenda tu. Ndio mmoja alikufa akauliza sababu, fulani amekufa, sababu ya kufa? Akaambia sababu ya kufa ni ule uhai, kama alikuwa hai angelikufa. Siri nyingine huwa ni katika nguo na siri nyingine huwa katika nyele. Sisi tunaponyoa, wanawake wanapochana nyele zao, wajitahidi nyele zao wazichukue wazizike. Usitupe, usichupe nyele zako. Usitupe nyele zako, ujue zile nyele waweza kurogwa. Kwani Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa kwa nyele zake. Bwana Muhammad alirogwa kwa nyele zake na kipande cha nguo chake, na akarogwa na shanuo lilovunjika. Yaani mtumi alirogwa kwa vitu ambavyo kwamba vinavyotoka katika mwili wake, nyele zake, shanua na alojichana limevunjika, na kipande cha nguo ambacho kwamba kivaa. Siku hizi hutumia majini, basi hata mtu asipate kitu chako atakuroga. Jini mwenyewe atafanya kazi, lakini tahadhari nyele zako. Na wanawake tutahadharisha uswafi na utabibu na sharia na dini na kurogwa. Zile zitu ambazo kwamba mnazoziweka katika ada yenu ya mwezi, zile mnazozifunga katika hedhi maarufu always. Always kama zile, ukisha kujitwahirisha, ukisha kuiondoa, ifunge kwenye karatasi vizuri, itie katika mfuko mzuri, ichukuliwe, ipeleke mahali pa kuhifadhia, mahali pataka. Usitie katika shimo likajamisha shimo lako, likajaza shimo lako. Usitupe hivi hivi ukarogwa. Kuna wengine huzengia always ili wafanye siri katika ile always yako. Isitoshe pia ni uchafu wa ile damu na germs inaweza kuwadhuru. Isitoshe kuhifadhi mazingira. Leo ikiwa paper bag tunaambiwa zinaharibu mazingira. Paper bag ambazo zimetiliwa vitu tu, mchele na sukari, je, always haziharibu mazingira? Leo masikitiko makubwa, hata ukienda katika maji ya taka utakuja kuona ma always yamejaa katika maji ya taka. Utasikitishwa, utaona kwenye milango na madirisha kumejaa always, ama kwamba ni uchafu, ni madhara. Mwanzo hata jini pia za kukudhuru, kwa sababu jini anapenda ile damu. Kwa hivyo anapoona damu, ikiwa wewe mwenyewe ukiwa na hedhi, jini anaweza kukudhuru. Kefa ile hedhi ikiwa utetea katika always na uitupe barabarani, uiweke barabarani. Jaribu kuhifadhi always yako, weke mahali pazuri. Na nyumbani ikiwa kuna najisi, ikiwa watumia pampers za watoto wako, mtoto wako anapokojoa, mtoto wako anapoingia haja, anapokunya, pale pale safisha ile pampers yake, safisha ile neti yake, choo nini, usiache kule. Kuacha pia usababisha majini na usababisha uchafu na usababisha madhara na usababisha maradhi. Majini wapenda harufu mbaya, malaika hawapendi harufu mbaya. Majini hawapendi harufu mzuri, malaika wanapenda harufu mzuri.
Malaika nyumba ikionukia udi na ubani, malaika anafika katika ile nyumba. Ndio utaona tufukiza udi. Useme mambo baniani haya ya matetezo na udi, la, ni harufu ambayo malaika wanaoipenda, malaika wanahudhuria. Lakini ikiwa kuna uchafu husababisha madhara. Hata wewe mwanamke unapokuwa katika ada zako za hedhi, jitahidi sana usipende kutoka toka usiku na kupita chini chini ya miti baharini baharini, inasababisha madhara. Kwa hiyo tunaomba zile pampers zao wazitie katika karatasi, mfuko mzuri, zikatupe, wazihifadhi zisionekane, sababu ile harufu ni mbaya, na ile harufu pia na ile pampers unaweza kuathirika kwa jini ama kwa binadamu. Nyele unaweza kuathirika kwa nyele, ukafanywa siri katika nyele zako za kichwani. Ndio ukaambiwa kuna vitu yataka ufanye bidii uvizike kwenye ardhi. Mwenyewe kuambia vitu saba yataka vizikwe kwenye ardhi. Wasema nyele, kucha, damu, ule ufuko wa uzazi. Kuna ule ufuko wa uzazi ule yataka pia nao uzikwe, ufuko wa uzazi. Damu ya kawaida hizo always, ama damu nyingine yote yataka izikwe. Ile nyumba ya mtoto anapozaa mama, ile nyumba yake, ama ule ugozi ambao ulioko katika kitovu chake cha ule mama itakazikwe. Ama ikiwa ni kiungo chako kime katika nini, yatakizikwe. Mungu asikujalie umekatwa mguu, umekatwa mkono, umekatwa nini, basi atakauzike kile kiungo chako. Kwa hivyo viungo vyako, damu, hedhi, uzao na uchafu wote, kucha, nyele, zote hizo zataka zikwe. Na kuna siri ambayo hufungamana na damu. Kuna walimu wengine mafalaki huandika falaki kwa damu, pengine atachukua damu ya ndege ama damu ya popo ama damu ya paka ama damu ya binadamu, anaandika falaki kwa damu. Damu ni najisi, hata damu ya binadamu ishakutoka wa najisi. Vipi utatumia uandike bismillah kwa damu ya najisi? Uandike damu ya ndege au pengine uchukue damu ya paka haswa uandike. Yote haya ni miongoni mwa sihiri. Kuna siri nyingine huwa ya kuchoma, waambia choma katika moto, kama tulivyosema, tia chini ya moto, utapaa karatasi, utapaa vitu vitakataka fulani, tia ndani ya moto. Pengine uambie ukitia ndio useme niombe. Na kuna siri nyingine mtu tia mdomoni utafuna. Na kuna siri nyingine wani maji, waambie jioshe kisha uende ukaseme. Zote hizi sampuli za siri. Kuna siri unyunyiza, utaambia kitu fulani ukichome, kisha lile jivu lake ulinyunyize, ulirushe jivu. Au utapaa unga fulani wa miti fulani iliyofanywa mafalaki fulani, waambie unyunyize. Nyunyiza tu bwana, vuzia. Kumbe siri nyingine kuvuzia. Nyingine utaambiwa ukimuona ule mtu mvuzie, ukimvuzia atakuwa ni laini. Siri nyingine utaambiwa uzike kwenye kaburi ama uzike kwenye makaburi. Ima utaambiwa zika katika kaburi mjuae ama kaburi usomjua, ima kaburi moja ama mawili ama matatu. Hizi miongoni mwa siri au makaburi. Kuna siri nyingine waambiwa zika chini ya baa, chini ya mti, chini ya jabali, chini ya jiwe. Utaambiwa inua, kuna siri fulani, kama mfano mke wako utoka sana, basi utaambiwa ichukue uizike kisha uweke jiwe kubwa, basi yule mke hatoki nyumbani kabisa mpaka uondoshe ile jiwe. Kuna nyingine utaambiwa iweke kisha ufinike chungu. Kuna siri za chungu. Kile chungu badala ya kufunika siri, ya kufunika ile siri, humfunika ule mtu. Ule mtu kamwona amekuwa mardhi, amekuwa mnyenyekevu kwa ule mwanamke ama kwa ule mwanamume, kumbe ni chungu, ama amekuwa kwa mwalimu ama kwa mwanafunzi. Na hizi siri, mtu akiona umemshinda hakuwezi, amekuhusudu, amekutia degi, amekuharibia jina lako, amekufedhehe, amekukashifu, amekutukana, kila fanyalo ona haliwi, basi ona mwisho ende katika uchawi ya kuroga ya kumalize. Hiyo ndo maana yake. Mtu akurogae ni yule umemshinda, na wewe mwenye kurogwa ujue umeshinda ndio ukarogwa. Sababu ukiona mtu mwezi, basi ngoja nikamroge.
Huyu nimemtukana, uko pale pale. Nimemsingizia, uko pale pale. Nimemvunjia heshima, uko pale pale. Nimemtilia fitna, uko pale pale. Basi ngoja nifanye siri ni mharibu. Kwa hivyo miongoni mwa siri huzikwa chini ya jiwe, chini ya jabali. Bali kuna wengine mtu alikuwa akijenga nyumba katika msingi akaenda kawepeleka zile siri, wale mafundi akajenga, basi hawatu katika nyumba hawana raha nao kabisa. Wakitoka katika nyumba wana raha na furaha, lakini wakiingia katika nyumba yao aliyojenga hawana raha. Kumbe kumezikwa siri katika ile nyumba. Na kuna siri ambazo huzikwa kwenye vizingiti vya milango. Vizingiti vya milango huzikwa hivi vizingiti zina balance. Kuna wengine huzika siri pale, ukipita ukairuka pale. Vizingiti chini ya dirisha, chini ya mlango, njia unayopita zote hufanya siri. Kuna siri nyingine hutupwa ama uchupwa kwenye bahari, mtu anazitupa katika bahari zinaogelea, ama kama alivyosema kwenye zisima. Ndio Mtume siri yake ilitoa kwenye kisima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyingine hutoa katika mito au katika maji zimba au maji ya kusimama, maji ya kutuama. Kuna siri fulani hapa mali yapita, hapa mahali papita maji ya mvua, basi ngoja tuzike, ile mvua ikipita tafanya kazi. Kuna siri, kuna watu wamefanya siri kukakulia kondoo akaenda kazikwa akachinjwa baharini, ili ile damu ingie kwenye maji ya bahari, kwa sababu ni bahari Indian Ocean. Basi kila ambapo kwamba katika Indian Ocean akimuona yule mtu amdharau, asimuone, asimtambue, asimthamini. Watu wamechukua kondoo wakaenda wakachinja baharini, bali wengine wakazika baharini. Kuna siri nyingine ni umzike hayawani ama umzike binadamu. Kuna watu wamefanya siri wakachukua mtoto mdogo, mtoto mchanga hai mzima, wakafukua shimo wakamtia, kwa sababu ni siri, wakazika kiumbe mwenye roho yake. Kuna wengine wakachukua paka mzima na roho yake wakamzika. Kuna wengine wakachukua mbuzi mzima wakamzika. Basi ajabu zaidi, kuna wengine amechukua ng'ombe haswa, ng'ombe hai, hakuchinjwa, akazikwa na roho yake. Ng'ombe shekhe. Ngale watu walivyokuwa na madhara. Amekitara kwa mapesa chungu mzima, mapesa mingi, amezika ng'ombe mzima, amezika binadamu, amezika mbuzi, amezika kuku, amezika paka, amezika panya. Hizi miongoni mwa siri watu fanyiwa. Wengine wakichinja ndio fuzika. Chinja mbuzi atazika, ama wengine atachinja paka atazika, wengine atachinja ndege atazika. Miongoni mwa siri zilizozikwa. Wengine siri zao ni kuchinja mbuzi, damu akaimwaga kwenye bahari, ama akaimwaga kwenye mlango, ama akaimwaga katika kipando chake fulani. Kuchinja ni sunna, kuchinja ni sadaka, lakini tusichinje kwa sababu ya kafara, tuchinje kwa sababu ya dua na sadaka. Leo wengine wakitaka kufungua jahazi lao, boti lao, wanachukua mbuzi mzima, wanakwenda katikati ya bahari, wanamtupa, wanamchupa katikati ya bahari, wanamwangusha, wanamwacha katikati. Ndio sio chinja mbuzi, watu wale sadaka wapelekee Waislamu wale. Hiyo miongoni mwa siri. Siri nyingine huenda zikazikwa katika wangwa, katika kawanja. Haya makawanja ya mipira haya, jamaa watu wazikana siri. Leo kumezikwa siri, yule rifari yule mwenye kuendesha mpira alishikwa na wazimu. Kumezikwa siri, wachezaji wamevunjika maguu. Kumezikwa siri, watu wamekatana panga, wameteta, damu imwagika. Kumezikwa siri, maplayer wale wamekuwa vitandani, marifari wamevunjika maguu, wametia wazimu. Yote ni miongoni mwa siri sisi twazifanya. Alhaqu yuqal. Kuna siri hufungwa na jiwe, siri yenyewe mpaka ifungwe na jiwe. Kuna siri hutupa katikati ya bahari, katikati ya bahari kule huende ikatupa siri kama ile. Kuna siri huwekwa chini ya nyota, utaambiwa talasimu fulani, falaki fulani iweke kwenye ua ama kwenye kawanja ipigwe na nyota. Kuna siri hufungwa mwanzo wa mwezi, mtu kwamba nipe mwanzo wa mwezi ama mwisho wa mwezi ama kati ya mwezi, ama uangalia saa, ukwambia saa fulani siku fulani ndio ufanye hizo siri.
Kuna siri utaambia ifanye alfajiri, kuna siri utaambia ifanye magharibi, kuna siri utaambia ifanye saa 8 za usiku. Kuna siri za Kiyahudi, siri za Kinaswara, siri za Waislamu, siri za wasoko Waislamu. Jamani, mambo ya sihiri, mambo ya uchawi, mambo ya kurogana, haya ni mambo yamewaenea binadamu wote. Hakuna kabila hata moja, hakuna nchi hata moja, ambao hakuna rangi hata moja ila wafanyana siri, kurogana. Kabila zote, watu wote. Usiwaambie kabila fulani kila fulani wale mweupe warogani, mweusi wote. Tena kuna kuzidiana tu, kuna wengine siri zao roga zaidi, lakini binadamu wote wa nchi zote, wa majimbo yote, wa ulimwengu wote, wa miji yote, lazima kurogana kumekuwa ndo ada. Na kwa sababu shetani mahali kwa ibilisi lazima kurogana kutakuweko. Watu watarogana wakiingia peponi tu, kule ndio kuna kurogana. Lakini kurogana kuko tu kwanza. Wengine paka maiti waroga maiti. Utasikia mtu amekufa, ataka maji yale kuosha maiti akafanya usiri uchawi. Ataka kile kipande cha sanda. Utamwona mwingine huomba atakushuka kaburini, kumbe kuna mambo fulani, uchawi fulani ataka kutia ndani ya ile kaburi, ama kuna kitu fulani ataka kukitoa ndani ya ile kaburi. Lile kaburi lenyewe hufanya siri, ule maiti mwenyewe. Kuna wengine huinja watu wametoka, akaingia peke yake kwa ile maiti akafanya mambo yake ya ushirikina, ya sihiri na uchawi na kuroga. Kuna siri ziko chini ya miti, chini ya mito. Tumesema hizo nyingine hutoka kwenye kodoro, kwenye ukumbi, kwenye mlia, kwenye sungurumu, kwenye jiko, kwenye choo. Basi nikwambia kuna siri nyingine ajabu kutoka katika shimo la choo. Utaambia chakula fulani ule, kisha ukiingia haja, basi ile choo ndio kitafanya kazi. Au utaambia katika shimo ule atakayekukojoa, basi utakuomba haya sio mashimo haya, kabla hujaingia flash. Ukienda choo tia maji mwanzo, sababu kuna wengine siri zao huzitia pale. Kuna siri hufunga kwenye vitagaa vya miti. Kuna siri nizo za vyungu. Kuna siri katika nyumba, katika kiwanja, katika ardhi, shamba, magari, kazini. Kuna siri za kutoka katika tuktuku, katika boti, katika gari, katika jahazi, katika meli, katika treni, zote hizo miongoni mwa siri. Bali wengine hutumia hata majini ili wapate kufanya siri kama ile. Kwa hivyo leo, jana tumeeleza siri, sampuli za siri ni nne: hawaiyun, maiyun, turabiyun, nariyun. Siri ya maji, ya moto, ya mchanga, ya upepo. Na leo tumeeleza siri za tiwa mahala gani. Na jana tukaeleza na kufanya siri uchawi ndio hivyo, kikulacho kimwilini mwacho. Chawa kumae ni yaloko kichwani mwako, tawa kumae ni kikulako kimwilini mwako na kikulacho kimwilini mwacho. Hii ni lugha za Kiswahili. Kikulako kimwilini mwako, kikulacho kimwilini mwacho. Tawa kumae ni yaloko kichwani mwako, chawa kumae ni yaloko kichwani mwako. Hawezi chawa au tawa mtu mwingine akakuma wewe. Kwa hivyo wako ndio kufanya usiri na uchawi na uganga. Na haya ndio matatizo, maradhi jamani. Tumekuwa twarogana. Siku hizi umekia hurogi utarogwa. Na ukiroga pia utarogwa. Yote mawili. Ukiwa hurogwi utaroga, na ukiroga utarogwa. Kuna wengine huroga watu na hurogwa wao. Kuna wengine hawarogi lakini maskini hudhulumia. Kuna wengine maskini hamrogi mtu, hurogwa, na baada ya kurogwa ambia nyuma roga. Basi inshallah paka hapa tutakoma. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Inshallah kesho tutaeleza sampuli za sihiri. Kuna siri uchawi na kuroga sampuli 13. Kuna siri na uchawi wa kurogana sampuli 13. Ni zipi hizo za kurogana? Yaani kuna sampuli, na tutaeleza utajuaje kama wewe umerogwa. Utajua utaona alama gani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'una sana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kitabu cha Riyadhus Salihin na tuendelea kueleza babu nahi an tajsisi alqabri walbinai alayhi, nahyu an tajsisi alqabri walbinai alayhi, mlango wa kukataza kutiwa chokaa kaburi na mlango wa kukataza kujengewa lile kaburi. Na hadithi iliyopokewa ya Jabir iliyopokewa na Imam Muslim kwa Mtume sallam, naha an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi, rawahu Muslim. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataza kutiwa chokaa kaburi na akakataza kukaliwa kwenye kaburi na akakataza kujengewa lile kaburi. Mambo haya na hadithi kama hini utaona mwanzo imekuja ukitukua maana na mafhumu na tafsiri ya hadithi, ayujassasu alqabru ni lile kaburi lenyewe kutiwa chokaa, na wengine akasema ni ile sehemu ya ndani, wengine akasema ni juu ya kaburi, baada ya mchanga ukaongeza chokaa juu lake, ile ndio imekatazwa kwa sababu chokaa, kwa sababu nyingi. Wengine akasema kwa sababu imegusa moto, na kilichogusa moto si bishara nzuri, kilichochomwa na moto. Na hata maswahaba wengine walikuwa wakikataa wasiwekewe chokaa juu ya kaburi lao na chokaa kufanywa kama mchanga. Wengine wakasema la, ni badali ya kuwekwa jiwe mtu kwenye kichwa chake huwekwa jiwe au mchanga kama jiwe, ukachukua chokaa ukamwekea. Basi wamekataza, wakaona si fali nzuri. Fali nzuri ni uweke mchanga. Na utaona ikaja tena ikaambiwa wa yuqada alayhi, na kukaliwa lile juu ya kaburi, kaada ala. Hapa tutapata kaada ala na bana wa yubna alayhi, kukaliwa lile kaburi, mtu kukaa juu ya kaburi ukafanya kama ni kochi lako, ukafanya kama ni kiti chako, ukafanya ndio baraza yako, ukalikalia. Na ndio tukasema hadithi nyingine nyuma yake, kwa Mtume asema mtu akae kwenye kala moto limchome ngozi yake ni afadhali kuliko kuketi kwenye kaburi, sababu kaburi lina heshima yake. Kisha ikaambiwa wayubna alayhi, na kujengwa juu ya kaburi. Na alhamdulillah utaona wenye kujenga hakuna jengao juu ya kaburi, hakuna jenga juu ya kaburi. Utaona inaojengwa juu ya makaburi na Kristo, Wakristo ndio jenga juu ya kaburi bana ala, lakini Waislamu hawajengi juu ya kaburi, yabnuna haulahu, wajenga pambizoni mwa kaburi, wajenga fauqahu, utaona juu ya kaburi ndio kumejengwa, lakini si juu, si kwenye kaburi. Hata makuba yanayotengenezwa yako juu, hayako ala, yako fauqa. Hata kuba la Mtume sallam utaona tilka alqubatul khadra wa fiha nabiyun yajulu alghayahib. Ukifika Madina leo na lile kuba chini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar wako ndani pale, na kuna nafasi ya Sayyidina Isa. Kwa hivyo hawakujenga lile kuba kwenye juu ya kaburi, ala alqabr, wamejenga fauka yu, wamejenga yu, hawakujenga juu. Kuna yu na juu, maana fauka ni kitu kama sakafu. Kwa hivyo ni hapa utaona ni kwa juu ndio kusijengewe, ili kusiwe na uzito. Hata ile chokaa imekatazwa, kusiwe ile kaburi lisiwe zito, ili kuwe hafifu. Mtumi hata utaona aleka kitu hafifu, aleka miti miwili maji maji. Kwa tumepata ila ni kujengewa juu, na alhamdulillah kwa mujibu wa hadithi kama hii hakuna kitu kama hicho. Na kujengewa tu basi tumeeleza Ashabul Kahfi, faqalu ibnu alayhi bunyana, wale walioshinda, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, watajenga juu yake msikiti. Kisha ushahidi mwingine ni kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, yote yamejengewa.
Yameinuka juu. Ushahidi mwingine ni kwa ndani ya Maka kuna makaburi ya mitume yako ndani, Nabii Ismail na mitume mingine aliyojengewa kina Nabii Ibrahim, Nabii Shuaib, na kuba aliyojengewa Imam Shafi. Na utaona Riyadhus Salihina mwenyewe ni Imam Nawawi, na hadithi ile aliyopokea ni Imam Nawawi na alioandika ni Imam Nawawi, lakini alienda akamzuru Imam Shafi, na katika kaburi la Imam Shafi tayari kuna nini? Kuna kuba. Tukasema makatazo pia ya ujenzi hata pembezoni mwake, ikiwa ni ardhi musabala, ardhi ya fisabilillah, ardhi ya wakfu, na ule aliozikwa si mtu mkubwa, lakini mtu mkubwa hujengewa. Na tukataja ule aliokufa jana na huko asoma barua ya Mtume Abu Bushair alikufa na huku asoma barua ya Mtume, na likajengwa msikiti kwenye kaburi lake. Na hata kitu kinachoogopewa ni pengine ni ile kaburi kufanywa msikiti, na maana si kufanya msikiti kwa kaburi la kufanya msikiti, kufanya kaburi mahali pa kuabudiwa. Ndio laana Allahu yahuda itakhadhu qubur anbiya'i masajida, wamefanya makaburi ndio mahali pa kusujudiwa. Muislamu alhamdulillah, hakuna hata mmoja anaenda kuswali akaelekea kaburi akamfanya yule anayekufa kaburi, bali utaona kumejengwa na ukuta, bali utapata kaburi liko nyuma, bali utapata kaburi liko kushoto, utapata kulia, liko nje, msikiti uko ndani, uko ndani ya msikiti liko nyuma, kisha hakuna hata mmoja alekea kaburi, kwa sababu la tusallu, la tusallu ila alquburi, msiswali mkalekea kaburi. Hii ni kuogopea khishyatul ibada, ni kuogopea kuabudiwa, sababu watu wa nyuma walikuwa na watu wema wakaweka picha zao, mwisho akawaabudu. Hilo ndio lilikuwa kuogopewa, na ndio Mtume asema ameogopa kile kilichofanyiwa, asije waliposema melani wa Mayahudi na Manaswara wamefanya makaburi ya mitume yao ni mahali pa kusujudu, na yeye Mtume amehadharisha sije kafanywa hilo, kwa sababu ogopa wakati wa jahilia, kama Mtume alivyoogopa Al-Kaaba isibadilishwe ikarudishwa katika ujenzi wa Nabii Allah Ibrahim. Na sababu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wake ni hadithu qaumi bil jahiliya, ni watu wa zama za karibu za jahilia. Lakini Mtume alipokufa, Sayyidina Abdullah ibn Zubair alirudisha akaijenga vile vile kama ilivyojengwa na Nabii Allah Ibrahim, na Sayyidatuna Aisha alikuwa yuko, na Sayyidatuna Aisha akafurahia kwa jambo kama hilo, kwa sababu wakati mwingine kwamba idha intafatil illa intafa alhukmu, ile sababu ikiondoka na hukumu huondoka. Kitu cha katazwa kwa sababu wasije watu wakaliabudu, wasije watu wakalisujudia, wasije watu wakamfanya Mungu. Ikiwa watu imani zimethubutu katika nyoyo na yakini, hakuna anayemwabudu binadamu, hakuna anayeteketeza binadamu kuwa ni Mungu, basi na ile hukumu ya kwa kuwa isijengewe kuogopewa hilo wa tayari imeondoka. Kisha na jambo kama hilo limeenea katika ulimwengu mzima, mashariki na magharibi, na amejengwa na watu walikuwa na itikadi kama Imam Shafi alikuwa akienda kumzuru Musa al-Kadhim akisema kabru Musa al-Kadhim tiryakun mujarrab, kaburi la Musa al-Kadhim limejaribiwa. Na alikuwa akimzuru Imam al-Azam Abu Hanifa, kama kwamba alivyokatazwa ziara wakati wa nyuma, kwa sababu watu wakuogopewa kuomboleza na kulia na kufanya mambo ya kijahilia. Lakini baada yake Mtume asema kuntu nahitukum an ziyarati al-quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukumul akhirah, wakumbusha akhira. Na Mtume alijua kama kaburi lake litakuwa katika ujenzi aliposema ma baina kabri wa mimbari rawdatu min riyadhil janna. Wengine wakiambia kwamba la, ma baina baiti wa mimbari rawdatu min riyadhil janna. Sasa ile riyadhul janna ingekuwa Mtume hakuzikwa pale, ingelipatikana wapi? Lakini kule kuzikwa Mtume ndani ya chumba cha Sayyidina Aisha na ni nyumba. Na hii ni hakuna tofauti baina kumzike mtu ujenge na baina ujenge kisha umzike mtu. Chumba kiko kisha utie mtu. Na baina kwa kuwa chumba hakiko uweke mtu kisha utie chumba. Utengeze kuba kisha uzike mtu, na kuwe hakuna kuba umzike mtu kisha ujenge kuba, ni sawa sawa. Kwa hivyo ni Mtume yuko chini ya ujenzi na ujengaji, na watu ndani ya Madina msikiti umepanuliwa, na Mtume alibashiria msikiti utapanuliwa mpaka Sanaa, na akasema bali kubwa zaidi, lao msikiti wangu utafunguliwa ufike mpaka Sanaa, lau usia hadha almasjid ila Sanaa lakana masjid, lao msikiti wangu utakuwa utafika mpaka Sanaa utakuwa ni msikiti. Na Mtume ajue atakufa, Na Mtume ajua akifa atazikwa chumba cha Aisha, na ajua ule msikiti utapanuliwa mpaka sala na kaburi lake litaingia na msikiti. Hivi watu waswali Madina na kuna kaburi la Mtume, na watu walilekea bila kujitakidi kwa ni Mungu, bali itikadi iko kwa msikiti umepata cheo kuzikwa Mtume pale, bali watu wajitakidi baraka zaongezeka kwa kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma za shuka kwa kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika twema kuweko mahali huwa kuna rahma za shuka na adhabu za pungua. Hiyo itikadi iko na bali hata Ibn Taymiyyah asema kwa kuwa dua, ukiomba dua katika sehemu yenye kaburi ya mtu mwema, basi dua ile hujibiwa. Na haya ameeleza katika Iqtidau As-Siratul Mustaqim, kitabu kileta mikwazo, lakini kuwa na itikadi ya kuwa dua kwenye maziara huwa mustajab, hujibishwa. Kwa hivyo haya mambo yataka yaangaliwe kwa makini, usiwe na haraka watu kukufurishwa, usiwe na haraka watu kushirikishwa, kwamba huyu ni mushrik, huyu ni kafir, huyu ni kadhaa. Yataka tuziangalie hizi hadithi kwa makini na tuzisome, tuzielewe sababu zake na ila zake. Na ikiwa kaburi lataka kuzuliwa, na kaburi ikiwa lataka kuheshimiwa, na kaburi ikiwa lataka kukanyagwa, na kaburi ikiwa lataka kukaliwa, na kaburi ikiwa lataka kutiwa taka, na kaburi ikiwa lataka lisafishwe, na ikiwa ule maiti waudhika, na kwa kuwa maiti mfupa wake haifai kuvunjika, basi kaburi ikiwa litajengwa lieleweke ni kaburi, hatopatikana hayo. Lakini kaburi likiachilizwa bila kujengwa, watu watalikanyaga, watu watalikalia, watu watalifukua. Watu makaburi mengine watufukua, wakataka kuzika mtu mwingine, ajua kuna mtu, wakifika akapata kichwa, wakapata mifupa, mwenye heshima akafukua kando akaweka, au mwenye heshima akalizika akalifinika lile kaburi akafukua lingine, lakini mwingine atalichukua ile mifupa, pengine hata atupile na mbali, huyu amekwisha, wata tuweke mtu mwingine. Itakuwa heshima ya maiti tumemdharau, kama kumtoa mtu ndani ya nyumba yake na kumfukuza mtu ndani ya nyumba yake. Haya tumependa kueleza kwa ufupi, na masala haya ni marefu, ila tuko katika Riyadhus Salihina, tutabaruku na kila mlango. Mlango wa leo ni babu taghlidhi tahrimi ibaqi al-abdi min sayyidihi, mlango wa kufanya ukubwa wa kuharamishwa kumkimbia mtumwa bwana wake. Mtumwa akimkimbia bwana wake ni haramu. Ipokuwa na Jarir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayuma abdin, mtumwa yoyote, abaka, alimkimbia bwana wake, faqad bari'at minhu adhimma, yule hayuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, hako katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu, hako katika amani ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Mtumwa kumkimbia bwana wake hayuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Wakati tulipokuwa na watumwa na tukasema watumwa ni wale wanaotekwa katika vita, si kumteka muungwana na bila sababu, ule wasimtumwa. Na ikapokuwa tena na Jarir kupokea Mtume asema idha abaqa al-abdu lam tuqbal lahu salatu, akikimbia mtumwa haikubaliwi swala. Rawahu Muslim. Wa fi riwayat faqad kafara, riwaya nyingine amekufuru. Na hadithi nyingine Mtume akapokea kwa Jabir anasema thalathun la yakbalu Allahu lahum salah, watu watatu Mwenyezi Mungu hakubali swala, wala yas'ad lahum ila samai hasana, wala ipandi mbinguni wema wao. Al-abdul abiq hata yarjia ila maulahu, ule mtu aliyomkimbia bwana wake amali yake haipandishi mbinguni na swala yake haikubaliki mpaka arudi kwa bwana wake. Walmar'atu sakhitu alaiha zawjuha, na mke alokasirikiwa na mumewe hata akaswali swala haikubaliwi na amali yake yote anayoifanya njema hainuliwi mbinguni hata yardha, mpaka mumewe aridhie. Wasakaranu hata yashuwa, wasakaranu hata yashuwa, na mlevi mpaka aropokwe, atokwe kwenye ulevi. Madamu ni mlevi swala yake haikubaliwi, na madamu ni mlevi akifanya lema lolote haliinuliwi mbinguni mpaka aropokwe na ule ulevi wake. Na hadithi nyingine ikapokewa thalathatu la yusalu anhum, watu watatu hawaulizwi. Rajulun faraka aljamaa wa aswa imama, mtu ameepuka watu wengi akamwasi imamu. Kimwasi kiongozi, siku ya kiyama Mungu hatakuuliza, atakuadhibu tu. Wa abdun abaqa wa mata asiya, na mtumwa mkenge aliyomkimbia bwana wake akafa naye amuasi bwana wake, huyo hataulizwa, ataadhibiwa tu. Na mtu watatu, mratun ghaba anha zawjuha wa qad kafaha almaunata fatabarrajat ba'dahu, mke mume wake amesafiri, yuko nje, yuko safari, wafanya kazi, amemwachia matumizi yake ya kutosha, lakini hivyo hivyo yatoka nje, bado azengea wateja, bado azengea kazi, bado azengea makastama, bado azengea mazabuni, azengea wale watu ambao kwamba gani watafanya biashara na wao.
Haya ni makosa makubwa. Madamu umetoshelezwa wewe ubakie ndani ya nyumba. Na tuate ule msemo ambao kwamba wanawake wa kileo husema, ukwambia jiwe moja aliandiki meko. Lakini mwanamume mmoja hatoshelezi mpaka uwe na wanaume wawili watatu, ndio meko, ndio sufuria itasimama. Kwa hivyo hili ni mtumwa kumkimbia bwana wake. Sasa ikiwa mtumwa amkimbia bwana wake binadamu mwenzake, hali ni hini. Je, sisi ibadullah, ibadur rahman, sisi abidul ilah, waja wa Mungu, sisi sote ni watumwa na sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tumemkimbia Mungu msikitini hatuingii. Tumemkimbia Mungu wengine kufunga hatufungi. Tumemkimbia Mungu Qurani hatusomi. Tumemkimbia Mungu maasi yote tuwafanya sisi. Wazinifu ni sisi, walevi ni sisi, waraji walaji uraibu ni sisi, wezi ni sisi, watukanaji ni sisi, wenye kuata swala ni sisi, wenye kuasi wazee wetu ni sisi. Hatumjui Mungu kwa lolote, hatuna la Mungu hata moja. Hakuna asi ila ulipanda maasi yale, hakuna twaa tunaifanya. Je, sisi hukumu yetu itakuwaje? Huyu alomkimbia binadamu mwenzake akamuasi, hukumu yake ni hizi: hakubaliwi swala, amali yake hainuliwi. Mwenyezi Mungu huwa na hasira na yeye. Mtu kama huyu haingii ndani ya pepo. Huyo mtu hayuko katika ahadi ya Mwenyezi Mungu. Huyo mtu hakubali swala yake. Je, sisi tumkimbia Mwenyezi Mungu tutakuwa hali gani? Haya mateso yote tunayoyapata leo ni kwa kuwa sisi tumemkimbia Mwenyezi Mungu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, turudi kwa unyenyekevu, tutubu, tuombe istighfar ili majanga yote yaliokuwa nayo haya yaliokuweko yatatuondokea. Na Mwenyezi Mungu ni karimu, na hakuna aya iliyokuwa arja kama ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Enyi waja wangu mliofanya israfu, usikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu samehe madhambi yote. Wengine wanasema hii nimeshuka, ilikuwa kuna watu wamelewa, wameua, walevi, wauaji, wazinifu, wakaona watarudi vipi kwa Mwenyezi Mungu baada ya makosa yote hayo? Hakuna makosa ila wameyapanda. Mwenyezi Mungu ashusha aya kama hii, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Enyi waja wangu mliofanya israfu, kufanya madhambi mengi, msikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu samehe madhambi yote. Hii ni ndio wanazuoni akasema arja ayatin fi kitabillahi, aya inayotarajika zaidi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni hii. Na Mungu angalia baada ya kumkosea kukitani ya ibadi, enyi waja wangu. Bado Mungu atutaka, lakini sisi hatumtaki. Bado Mungu ataka turudi nyuma, lakini sisi hatujaamua kurudi nyuma. Lakini hatuna budi, mwisho wetu na marejeo yetu tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, tukitaka tusitake, mwisho ni kwa Mungu tu. Mwenyezi Mungu aturudishe kwa marudisho yaliokuwa mazuri, na inshallah kesho tutaendelea kueleza babu tahrimi shafaati fil hududi, mlango wa kukataza kumtetea mtu katika haki za Mwenyezi Mungu. Mtu amefanya makosa, amemkosea Mungu, amepita mipaka ya Mwenyezi Mungu, leo ataka kuchukuliwa hukumu yake, leo ataka kuchukuliwa sharia ya Mwenyezi Mungu, leo sharia yataka kutekelezwa juu la kosa lake, ukawa wewe wamtetea, hutaki apigwe hadi, hutaki ahukumiwe, hataki apate adhabu yoyote ambapo kwamba aliwekewa kwa lile kosa, utakuwa ni katika makosa na ni haramu. Mtu wamtetea mtu, lakini utetezi wako usiwe katika mipaka ya Mungu. Mtetee mtu katika mambo ya maslaha ya kimaisha, maslaha ya kidunia. Waweza kumtetea mtu ataka kazi, waweza kumtetea mtu ataka kusoma, apate nafasi ya kusoma, lakini mtu amefanya kosa, leo wamtetea. Na inshallah kesho tutaeleza, na hii ndio ulimwengu wetu wa leo, tutateteana kwenye makosa. Madamu ni ndugu yangu, madamu ni mwanangu, madamu ni damu yangu, madamu ni wangu, mtafanyaje? Basi tutaona sharia iko namna gani na tufundisha juu ya makosa tuwe namna gani. Na leo tutalirekebisha jambo hili, basi itakuwa watoto wetu na ndugu zetu na watu wetu hawataweza kufanya makosa. Tajua mzazi wangu, ndugu yangu, nikivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu hataki kujua yeye. Ni sharia Ipite mkondo wake, sheria zichukuliwe, hukumu ifanyike. Basi kila mtu angekuwa na adabu yake na heshima yake, tungalipungukiwa na ulevi, tungalipungukiwa na uraibu, tungalipungukiwa na uwizi, tungalipungukiwa na uasi. Lakini ilipokuwa sasa tumewachwa rebe kama wanyama wasiokuwa na mtungwa, mashakili ndio haya tunayoyaona kila siku, hayapungui, kila kuchapwa kuzidi. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumesikia maudhui ya leo yalivyoelezwa masala ya makaburi na kuheshimiwa na kuchungwa makaburi. Kwenye makaburi yataka tupaheshimu, kutengezwe boma, kutengezwe geti, kutengezwe mlango. Leo utasikitika ukenda kuona makaburi mahali kwingine watu huyakanyaga, ng'ombe huyakanyaga, mbuzi huyakanyaga, bali paka choo cha mbuzi na ng'ombe iko juu ya makaburi. Leo utakwenda kuona makaburi mengine utaona ni msitu, ni mwitu, hata huyatambui, hata huyafafanui. Makaburi yataka yaweke kwa nidhamu, makaburi yaweke kwa usafi, makaburi yalimiwe. Makaburi ndio nyumba. Kwa hivyo nyumba za watu waliokufa ni makaburi. Kama wewe nyumba yako wataka kuiona iwe safi, basi nyumba ya Muislamu wenzako pia atakaye safi. Kama wewe nyumba yako utaki mtu akanyage na viatu, basi akakaburi asikanyage bila viatu, hata na viatu bila viatu hafai kukanyaga. Haya ndio masala ambayo ni muhimu sana, kwa sababu haya makaburi ndio katika ukumbusho. Ikiwa wewe utakukumbuka akhira, basi zuru makaburi. Ukitaka upate uchaji Mungu, zuru makaburi. Ukitaka baraka, zuru makaburi. Ukiwa na mambo yako na shida, zuru makaburi. Al-Habib Abdullah bin Haddad akwambia, man ta'assarat alayhi al-umur fa alayhi bi ziyarati al-qubur. Man ta'assarat alayhi al-umur, mwenye kuona mambo yake ni mazito, fa alayhi bi ziyarati al-qubur, akazuru makaburi. Kuzuru makaburi kuna faida mbili, faida ya duniani na faida ya akhira. Mwanzo utaombea dua, atapata maghfira na msamaha. Kisha faida ya pili, pia yale matatizo yako na mashakili ya kidunia pia yatakuwa si makubwa, sababu utaona mimi hata mashakili yote mwisho utakwenda makaburini, hawa pia walikuwa duniani, hawa mashakili baba. Yani yale mazito ukiona wazito huwa sahali. Tutukue mfano, wewe ni mgonjwa ukapelekwa hospitali, tena sio hospitali za bure za gava, upelekwe pale, ukiangalia ile magonjwa yako utajiona mimi ni mzima, hawa ni wagonjwa. Lakini wewe mgonjwa ukipeleka mahali kwenye mall, kwenye masupermarket, barabarani, unaona watu ucheza, watu utembea, utajiona wewe ni mgonjwa. Lakini ulipoingia kwa wagonjwa ulijiona mzima, ulipoingia kwa wazima ulijiona wewe ni mgonjwa. Kwa haya makaburi yataka yaheshimiwe, makaburi yataka yalimiwe, makaburi yachungwe ama yatungwe, makaburi yahifadhiwe. Kama tuambiwa mara nyingine kaburi hufutika watu wakakanyaga. Mara nyingine kaburi kama le mlikafula kaburi nyingine juu yake, mara nyingine ile kaburi likapotea kabisa, ikawa mtu hajulikani. Kisha tukaambiwa kwa kuwa uharamu wa ule mtumwa kumkimbia bwanake. Hakuna matatizo makubwa kama mtumwa kumkimbia bwanake. Utumwa ni zamani, sio mfanyikazi, sio mwajiriwa. Huyu ni mtumwa. Mtumwa mbali na mwajiriwa mbali. Mwajiriwa ni yule aliyopewa mshahara. Hata yule ambao kwamba boy Mfanyaji kazi, mtumishi amefanya kazi nyumbani kwako siku moja, siku tano, siku 10, siku 20, mwezi moja, amekimbia. Siku atakapokuja kudai mshahara wake usimnyime. Bwana, sikupi, nenda kokote, nenda kwenye leba, kwenye laba, kwenye luba, mimi sikupi bwana. Shauri zako, nakwambia ukimbie. Madamu amefanya kazi hata siku moja, hata siku mbili, hata siku 10, mpe haki yake, usimnyime. Bwana, fanya siku mbili, shika bwana pesa. Ha bwana, sikupi, nenda zako bwana. Nenda uendapo, fanya utakalo. Hiyo ni katika dhulma. Mwajiri mpe haki yake. Mtu amefanya kazi kwako hata nusu mwezi, hata robo mwezi, hata wiki moja, yataka umlipe malipo yake. Mtumwa hununuliwa, mtumishi anunuliwi, mfanyikazi anunuliwi, mwajiri anunuliwi. Mtumwa akikukimbia, basi swala yake haikubaliwi, upata madhambi. Ndio Mtume asema thalathatun la turfa'u lahum salatun, kuna watu watatu swala zao hazipandishi mbinguni, swala zao hazikubaliwi. Kuna watu watatu hata wakiswali swala ni kabuli, lakini hazifiki kwa Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, ni ule mtu kama khali, mtu ambaye kwamba amewaswalisha watu au waswalisha watu na watu wamemchukia, watu hawamtaki, yeye uswalisha kinguvu. Kuna wengine hawatakikani, lakini uswalisha kinguvu. Hawatakikani kwa sababu ya kisharia, sio hawatakikani kwa sababu ya kidunia. Bwana tumtaki, hatuletee msaada, hatupi hela, hatupi pesa ama sala mbali. Hatumtaki huyu, anakosa fulani, amkosea Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwizi, huyu ni mlevi, huyu ni mzinifu, huyu ni kaumu Luti, huyu huharibu watoto. Huyo mtu kama huyo iwe kwa sababu ya kisharia, lakini sio mambo binafsi huyu atie msikitini. Kwa sababu maimamu lazima wapate wenye kuwapenda, wapate wenye kuwachukia, wapate wenye kuwaunga, wapate wenye kuwakata. Hakuna imamu anayependwa na wote. Leo tunaona wale maimamu wa Maka wanavyopendwa na kule, lakini kuna watu wengine hawapendi. Na imamu yote kuna masapota na kuna wenye kupinga. Kuna zama ziwili za kuunga na upinzani, lakini tuangalie wenye kumuunga ni wengi ama ni kidogo, ama wenye kumpinga ni wengi kidogo. Ikiwa wengi wenye kupinga kuna mushkil, na kama kidogo, kawaida binadamu kupingwa, kutukanwa, kusingiziwa, kuchefuliwa jina lake, kuharibiwa ni kawaida, ni sunnatullahi. Ajabu ukiwa hupingwi, hapo ni ajabu, huna lako ufanyalo. Kuna vitu vingine havipingwi sababu hazina faida, lakini kila chenye faida lazima kipingwe. Ndio ile moja akasema, wa fi basita ashjaru munawatun wa laysa yurjamu ila ma laha thamaru wa fi samai nujumu la idada laha wa laysa yusafu ila shamsu wal qamaru. Asema msituni makawanjani kuna miti mingi, lakini pigwa mawe ni yenye matunda. Miti ya matunda, angalia, tuna mikilifi umu 40, tuna mkunazi, lakini mkunazi ujipata kwa mawe na pirigo na miti na magongo, lakini mkilifi ujiona hata siku moja watoto pana mkilifi kuangua koko, na koko za mkilifi na kunazi hufanana, lakini kula ni uchungu. Mti wa matunda mwembe, mwembe ndio unaokula mawe na mkunazi na mkungu na miti yote. Wa fi samai nujumun la idadala, mbinguni kuna nyota nyingi, wala safu ila shamsu wal qamar, lakini zinazoshikwa ni mwezi na jua. Kwa hivyo imamu ambaye aliochukiwa na ni watu wengi wanamchukia, tena wenye kumchukia ni watu wa kisawasawa, sio watu wa kora, watu wa huni, watu wa mabangi, watu wa wazinifu, watu hata waswali kama tutaki imamu huyo, nyamuswali. Basi mtu mwenye kuwaswalisha watu na watu wamtaki, swala yake haipandishwi. Na mwingine ni mtumwa ambaye aliyomkimbia bwanake, aliyomkimbia bila sababu yote, huyo pia. Na mwingine ni mwanamke ambaye alokasirikiwa na mume wake na akakosana na mume wake akamkimbia mume wake, ule nashiza. Kuna mwanamke kutoka katika twaa amemkimbia mume wake bila sababu, yuko kwao ama kwingine, amemkimbia mume wake. Mwanamke kama huyo swala yake haikubaliwi. Bali mwanamke yote akitoka nyumbani kwake bila ya ruhusa, bila ya idhni, bila kupewa ruhusa na mume wake, basi laanata almalaika hata tarja, humlani malaika mpaka arudi nyumbani.
Mwanamke haruhusiwi kutoka nyumbani bila ruhusa, bila idhini ya mume, ila ikiwa mume mwenyewe amekwambia, mke wangu wewe ruhusa, utakwenda popote nenda, nimekuruhusu, hapo masala mengine. Lakini hafai mwanamke kutoka katika nyumba bila kumwambia mume wako. Tena wengine ndio hufanya makosa makubwa, kumwinja mume wake ama muinda mume wake amesafiri, kisha naenda akatoka. Ajua mume uko safari au mume uko kazini, mume wangu akitoka saa 1 mpaka saa 7 atarudi, au mume wangu akitoka saa 1 mpaka saa 12. Kwa hiyo mimi nina masaa 10 naweza kutoka. Bado wengine husafiri haswa, mume kwenda kazini usafiri, atakuwa na mahala fulani na mpaka atarudi. Kuna wengine wamepakana, wametoka Mombasa wamekuja Malindi na wametoka Malindi bila ya ruhusa mume, sio ruhusa tu, hata kujua. Wale wengine kama kupiga simu yake, haya mume nasafiri natoka, haya ni makosa. Au mwanamke akwambie ruhusa yangu ni buibui langu ama ni shuga langu, ama hatuingiliani ama hatuulizani. Au pengine wewe mwanamke ana kazi, pengine ndio muangalia mume, basi ndio mdharau yule mume wake. Lazima uombe ruhusa, na mume kukataza usishindane naye, ukamwambia tatoka lazima. Leo kuna wanawake wamewachwa kwa sababu waume zao wamewakataza wasende kwenye harusi, wasisafiri, wasitoke, wakatoka wakasafiri wakaenda harusini kwa sababu ya kuachwa. Harusi ya siku moja, harusi ya saa moja, umevunja ndoa ambao kwamba wewe una watoto, wewe umesitirika, wewe na wanao, pengine waangalia na wazazi wako, kwa sababu ati mume wako amekukataza. Leo wengine wamewachwa kwa sababu mume wake amemwambia usisafiri. Bwana mimi nitakusafiri. Mume akamwambia bwana usisafiri, nitasafiri ukitaka. Akasafiri na mume amemkataza na yeye hamsikizi mume wake, ikawa sababu ya kuachwa. Ameachwa kwa sababu safiri, ameachwa kwa sababu amekwenda harusini, ameachwa kwa sababu ametoka. Mambo ya upuzi, mambo hayana maana, umeachwa kwa sababu mambo hayo. Mume wako ambaye usisafiri, mwambie ahlan wa sahlan, usiende harusini sawa, usitoke sawa. Bali ngine kwambia mbona wewe utoka, mbona wewe usafiri, mbona wewe enda harusini? Sasa mume, wewe na mume ni sawa sawa. Ule ni mume wako, rijalu qawamuna ala nisai, wanaume ni wenye kuwasimamia sana. Akwambia qaimuna qawamuna kwa mubalagha, wenye kuwasimamia sana tena ala so fi nisai qawamuna ala, wenye kuwasimamia juu ya wanawake, kuwasimamia kwa kila kitu. Mume wako akulisha, akuvesha, amekupa nyumba, amekulipia taa, akulipia maji, watoto wasomesha, akulipia mtumishi. Leo wamkhalifu, leo wamfanyia khiana. Mume akuangalia vizuri, umekuwa una mwanamume mwingine, umekuwa una rafiki mwingine, akitoka na wewe toka. Leo wengine imekuwa nao, mume akitoka mlango wa mbele, yeye toka mlango wa nyuma. Bado wengine ndio sikitisha zaidi, mume ndio uko nyumbani, mke ndio huranga. Mume ndio pika, mume ndio fagia, mume ndio uogesha watoto, mume ndio fua, yeye mwenyewe nana mkubwa uko katika raundi zake. Haya ni miongoni mwa makosa makubwa sana. Wanawake walazima wajue haki zao, lakini mara nyingine hutoka mwanamume hataki kufanya kazi, hubidi mwanamke maskini ataraza afanye kazi. Sasa itakuwa ni makosa wewe mume ufanye kazi, mke wako afanya kazi, wewe usifanye kazi. Utamlisha asifanye tu, akae nyumbani. Akae nyumbani, hesabu boriti, hesabu na nini, akae. Kwa hivyo yeye kufanya kazi hapo utakuwa si makosa. Sasa atakuwa wewe kumkataza, utakuwa kama swali useme kwa joka la mdimu, le joka la mdimu yake joka si nyoka, si mdimu, mdimu. Yaani kuna nyoka huweko katika ndimu, mti wa ndimu. Yeye hazili ndimu na hataki watu hazile zile ndimu. Wewe si zile ndimu nyoka, yeye hazili na wenzake. Basi wanawake. Na katika kosa lingine linalopatikana, kuna baadhi ya wanawake wameruka, wamesafiri, wamepanda mandege, wamekwenda kufanya kazi ya Arabuni. Mume wao, waume zao wameakataza, waume wao wameambia hatutaki, amekwenda kinguvu mpaka imesababisha kuachwa. Bado wengine wameondoka na waume zao, wakifika kule wamepata waume wengine. Mwida mwambia huyo niwache, sikutaki tena, shapata mume kule ama shapata mume huku. Na wengine waume zao wako safari, kumbe wao fanya mambo yao. Mume wako yuko Arabuni, yuko uzunguni, yuko mahala fulani afanya kazi, Kumbe na wewe kuna mwanamume tena, astaghfirullah, wamleta mpaka nyumbani, astaghfirullah, mpaka kitanda cha mume wako alala naye, wazini naye, wafanya urafiki naye, wachati naye, watongozana naye. Mume yuko Arabuni miaka 2, kumbe huku mke aendeshwa. Pengine si mume mmoja, si wawili, si watatu. Mume uko hapa, mwingine uko Mombasa, uko wapi? Haya hutokea. Maskini mume wako yuko Arabuni, yuko uzunguni, apigwa na jua, afanya kazi kila mwezi, akuletea pesa zako, akuletea resheni yako, utakacho, uizacho. Leo wewe amkhini mume wako. Leo mume akuangalia kwa hali na mali, wewe una na wanaume wengine, wewe uenda kwa wanaume wengine. Basi wengine ndio usikitisha zaidi, mume yuko nyumbani, yeye hutoka aenda kwa wanaume, mume yuko nyumbani, na yule mume maskini amerogwa kwa sihiri, uchawi, ama amerogwa kwa uganga, ama amerogwa kwa mahaba, ampenda mke wake, ampenda, kwa hivyo ni kosa lake. Mume amekaa nyumbani, tena ameachiwa na watoto, mke yuko nje, yuko wazurura, yuko na wanaume, yuko maskani, yuwazini. Hili ni makosa. Bali wengine utaona mume wao akisafiri anamsomea, anamwambia sitaki kujiliwa kwa ghafla. Ukija nijulishe. Tena kunjulisha kwako unaambia uko wapi. Mathala toka Mombasa, amwambie gari shaondoka, niko Kilifi, ni maana lao hakumjulisha, akija ni zita. Akija ni zita. Kwa nini? Kwa nini hukumjulisha? Bali kumepatikana wanaume walikuwa maki pia wanaume anayo. Mwanamume ana mke wake amempangia keti Mombasa ama mji mwingine siku 5, yule mwanamke siku ya 3 akarudi zake, akarudi ghafla. Basi yule mwanamume akakasirika, kwa nini umerudi ukunijulisha, na kwa nini nimekwambia ukae siku 5 umekaa siku 3 na umekuja ghafla, kwa hivyo mimi nitakuacha. Akamwacha. Amemwacha mke wake kwa sababu amerudi ghafla, na yule mume amerudi ghafla, kumbe amekuja kumkuta mke wake hayuko nyumbani. Kuna wengine mambo kama haya yamepatikana. Make mwanamke akitaka kukuchenga hashindwi. Mmoja alikuwa na mke wake nyumbani, yule mke akipenda kutoka, yule mume muuliza uko wapi? Ambaye niko nyumbani. Wafanya nini? Napika. Haya, ule mume na blender yake pale, akamwambia washa blender nijue kama uko jikoni. Basi yule mwanamke akahuwasha blender, akisikia kwenye mashini, kwenye simu, sema yeye, kumbe mke wangu uko nyumbani. Sasa yule mwanamke akatumia triki na namna, akawa sasa akitoka utoka na blender yake katika mfuko hivi. Mume wake akimpigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Washa blender. Basi ataingia kwenye kiduka maduka kidogo, atakuja ile blender yangu, ataiwasha, basi mume atajua yeye kumbe uko nyumbani. Kumbe uko dukani, amechukua blender atembea nayo, na kumbe aiwasha pale dukani. Yule mume aona kweli mke wangu nyumbani, kumbe uko barabarani. Bali mwingine alishikwa, mmoja alikuwa amwacha mke wake upika nyumbani, akatoka na yule mke akatoka, mwida akampigia simu, mke wangu vipi, salama? Salama, uko wapi? Niko nyumbani. Wafanya nini? Napika. Kumbe na yeye amuona. Yeye amuona kwenye kishogo. Na amuona ameshika simu, napika wali na mchuzi, mbona uniuliza? Kwani wasiwasi na mimi huniamini? Yule akamwambia haya, akamfuatia mpaka kwenye nyuma kwenye mabega, akamgusa kidogo. Yule mwanamke alishtuka. Akamwambia hapa ndio nyumbani, hapa ndio jikoni, hunu ndio wali unaopika. Yule mwanamke akawa hana la kusema, akatabakwa. Kumbe anamdanganya. Kwa wengine hudanganyana kwa hizi simu. Na wewe ukifanya mjanja, atapiga kwa video call bwana, basi atafunga ile data. Ukipiga basi haingii, kwisha. Basi ukija wewe ukifanya mjanja video call utamuona. Asha video call, mbona kuja ikwisha data, bali ataizima kabisa, atafanya nini? Ukipiga simu atazima, imekwisha chaji. Utapiga simu haishiki. Mimi nilikuwa jikoni, ilikuwa silent simu. Tufanyeni uaminifu sisi wanaume, tuweni waaminifu na wanawake watakuwa waaminifu. Lakini sisi wanaume tukifanya khiana na wanawake watafanya ifu taifa ni sawa. Jiziwieni na wake zenu pia watajiziwia. Ukitaka mke wako asalimike, wewe ujiziwie. Lakini pia mara nyingine utoe kinyume, mume ana dini zake, mke hufanya khiana. Na mara nyingine mke ameshika dini, lakini mume humfanyia khiana, humkhini. Bali wanaume wengine usikitisha, huuzini na wake za watu.
Waume wengine huzini na wake za watu, na wengine usikitisha, wake za watu zini na waume watu, yote mawili patikana, yote yani katika mashakili. Waume kuzini na wake za watu na wake kuzini na waume watu, yote ni mashakili. Ndio ukaona Uislamu umeweka hatua kali sana. Anayezini asooa asoolewa upigwa mboko. Ukizini ikiwa hujaolewa mboko, lakini ukizini ikiwa umeoa, ukizini ikiwa umeolewa, basi utakula mawe shekhe mpaka umalizike, mpaka ufe mawe. Ndio sharia, na Mtume ashawahi kuyafanya haya. Mwanamume mmoja alizini akala mawe mpaka kafa kichwa mawe, na mwanamke mwingine pia katika Madina naye pia alizini, akaenda kwa Mtume asema nimezini. Mtume akamwambia na mimba mpaka zaa, akala mawe. Angalia sharia, ule mawe haswa. Kwa hivyo wanaume tujichunge zetu wajifadhi. Nyinyi wanawake jifadhini, na sisi wanaume pia tujifadhi ili nyumba zetu ziendelee.